Katika wilaya ya Rorya maeneo mengi na asilimia kubwa ni vijijini, maeneo ambayo mwananchi wa kawaida kuendelea kupata huduma inakuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo kama wilaya ya Rorya tulikaa, tumetafakari, tumeona kuna haja na hoja ya kurudisha huduma kwa wananchi pale walipo. Tumeona kuna haja ya kupeleka huduma vijijini. Tumetenga wiki moja na hii program ni endelevu. Kila mwezi wilaya ya Rorya watumishi wote tutatoka, tutakwenda vijijini ambapo wananchi walipo. Kwa hiyo programu hii itahakikisha kwamba moja, inapunguza adha na kazia ya wananchi kutoka umbali mrefu kwenda kufata huduma zilipo kwa maana ya halmashauri na taasisi nyingine. Kwa mfano tu mdogo, kuna maeneo kata ya Kiang'ombe, mtu akitoka pale kwenda kufata huduma makao makuu ilipo Ingri, anakwenda ni kilomita zaidi ya 80, kurudi zaidi ya 80. Maana yake mtu huyu anatumia wastani wa kilomita 160 kwenda kufata huduma. Lakini ukiangalia gharama zake kwa wanaotoka hapa Kinesi kwenda kule ni 30,000. Lakini kuna watu ambao wanatoka huko Kiang'ombe kwenda kufata huduma huko wanatumia kiasi cha shilingi 50,000. Kwa mwananchi wa kawaida hii ni pesa nyingi mno. Kwa wananchi wa vijijini, mwananchi ambaye asubuhi ameamka analima, anatafuta mkate wa kila siku, kwenda kufata cheti cha kuzaliwa kwa kutumia 50,000, hii ni pesa kubwa sana. Kwa hiyo kama serikali ya wilaya Rorya tumedhamiria kwa dhati na hatutorudi nyuma. Tutahakikisha kwamba ndani ya wiki moja, badala ya wananchi kufata huduma, huduma ziwafate wananchi walipo.
Kwanza nianze kwa kutoa shukurani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Rorya kwa kutengeneza programu mzuri ambayo ina dhamira ya kuwafikia wananchi pale walipo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hongera sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikupongeze na niseme ubunifu wako huu mimi nimeufurahia sana, kwa sababu dhamira ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan ni kupeleka huduma walipo wananchi. Kwa hiyo mambo ya namna hii tunayaunga mkono, lakini pia wananchi, endeleeni kuiunga mkono serikali ya Rais Samia. Rais Samia hana maneno mengi, bali ana vitendo vingi. Fedha nyingi zimeletwa kwenye sekta ya afya, fedha nyingi zimeletwa kwenye sekta ya elimu.
Azam TV, burudani kwa wote.